Katika mchakato mzuri na baadhi ya wachezaji ambao tumewalenga tumewapata, wengine tumeshakamilisha taratibu nyingine na nyingine bado tunaendelea nazo kwa sababu bado muda unaruhusu, na kamati yangu ya usajili inaendelea vizuri. Tumekuwa na changamoto nyingi haswa katika kipindi hiki. Kuna taarifa mbalimbali zimekuwa zikitoka kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa ni nahodha wetu msaidizi Haruna Niyonzima, na kweli mkataba wake unakaribia kukamilika na yani kumalizika kwa mara nyingine, na sisi kama uongozi tumekuwa na jitihada za kukutana naye kuweza ku extend mkataba kwa kipindi kijacho, kwa sababu bado tulikuwa tuna nia naye, na tumekuwa tukikaa na kamati pamoja na uongozi kwa kipindi kirefu, lakini kumetokea tuna kutokuelewana kutokana na matakwa yale ambayo yalikuwa yamejitokeza. Kwa hiyo klabu inaweza kusema wazi kabisa kwamba uwezo ambao ulikuwa umetakiwa imeshindikana kutokana na hali halisi ya klabu ambayo jinsi ilivyo, na muda nadhani tutakapokuwa umefika, basi pengine tutamruhusu, tumtakie kila la heri kule ambako atakapokuwa anakwenda kwa faida yake mwenyewe na faida ya familia yake, kwa sababu kweli sisi tulikuwa tuna nia naye na tulikuwa tumeshazungumza naye, lakini makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana imeshindikana, na sisi kwa kuwa kwa maslahi ya klabu tumeona ni tumruhusu tu aweze kuendelea na kule ambako anaona anapata maslahi makubwa zaidi.